Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu sana kuelewa kilichotokea mpaka usome kilichotokea wakati Mariamu alipoenda kwa Elizabeti. Mariamu alipoenda kwa Elizabeti, alipoingia akaingia kule ndani, akamsalimia Elizabeti. Elizabeti akapiga kelele akasema, sauti ya salamu iliposikiwa, kitoto kichanga kiliruka ndani yangu. Na maandiko yanasema Roho Mtakatifu akamjaza saa hiyo hiyo, akamjilia saa hiyo hiyo. Hivyo vitu vimetokea saa ngapi? Wakati Mariamu anatoa salamu. Kwa hiyo turudi sasa kwa Gabrieli na Mariamu. Salamu, wewe uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nao. Akafadhaika. Kwa hiyo ambayo inamaanisha alipopewa tu ile salamu, kuna kitu kilienda moja kwa moja kwenye moyo wake. Roho Mtakatifu anayeitwa Roho wa neema alienda moja kwa moja kwenye roho yake, ikateremsha kitu kilichokuja na ile salamu. Lakini tunajua ni kitu gani kilichokuja na ile salamu tunapomsikia malaika akimwambia usiogope, umepata neema kwa Bwana. Maana yake ni kwamba ile roho ilienda moja kwa moja ndani ya moyo wa Mariamu, ukateremsha neema yake. Ile neema ilipoteremka, sasa sikia, akasikia kufadhaika, akasikia kuogopa, akasikia kuogopa, akasikia kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani alichokuwa anafadhaika nacho? Kumbuka jana tulipokuwa tunasoma habari za neema. Neema maana yake ni kitu unachopokea kutoka kwa Mungu ambacho hukustahili, hukukifanyia kazi. Biblia inatumia maneno mengi sana. Ni huruma ambayo hukustahili, ni upendo ambao hukustahili, ni kukumbukwa ambako hukustahili, ni fadhili ambazo hukustahili, ni msaada ambao hukustahili. Kwa hiyo huyu dada ukisoma vizuri na ukamfuatilia katika mazungumzo yake na Gabrieli na kwenda kwake, utakuja kugundua ya kwamba hakuwa na maisha marahisi, na katika maisha yake lazima alikuwa anapita mahali pagumu sana. Na ndio maana alipokuwa anatabiri, alipokuwa nyumbani kule kwa Elizabeth, akasema Bwana amemwangalia mnyonge wake. Kwa lugha nyingine anasema hii salamu kuna watu wanaostahili kupewa, sio mimi. Hii heshima ya kutembelewa na malaika nyumbani kuna wanaostahili kupewa, sio mimi. Neema ya namna hii ya kwamba Bwana yu pamoja nawe, kuna watu wanaostahili lakini sio mimi. Akafadhaika moyoni mwake, kwa sababu kuna salamu ambayo inakutengenezea heshima ghafla, inakutengenezea kujulikana ghafla, inakuwekea ndani, unaona kitu ambacho kinaonekana ndani ya moyo wako na kinakuogopesha mahali kinakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kasome yale maneno neema. Wewe kasome yale maneno neema yale. Kwa wale wasomaji wa Biblia, kasome, wale wanaonifuatilia wanasoma Biblia za Kiingereza, utaona. Kasome Amplified Bible, inakupanulia kwa upana kidogo. Kasome King James Version, nenda kasome na tafsiri nyingine za Kiingereza. Fuatilia tu yale maneno neema, ile neema aliyopewa Mariamu. Utakuta moja inazungumza juu ya kibali, favor, kukubalika, kukubalika. Alafu mwingine kaandika anaposema umepata neema, umepata neema, usiogope, umepata neema. Kwenye Kiingereza anasema you have been approved, umepitishwa. Kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida anasema kibali chako kimepitishwa mbinguni. Hawajatazama ulivyo, Hawajatazama unachofanya, hawajatazama ulikotoka, hawajatazama mipango yako, hawajatazama wazazi wako, hawajatazama kanisa unalosali. Mbinguni wameamua, mbinguni wameamua kukubebesha kitu ambacho wanataka kukubebesha. Usiogope Mariam, fear not. Huu ni ujumbe unatoka kwa Mungu kwa ajili ya mtu hapa. Mungu akikusemesha usiogope, kwa sababu Mungu ameshatoa kibali kwamba wewe ndio utakayebeba. Dunia nzima inaweza ikapinga, lakini hakuna atakayenyang'anya Mariamu mtoto wake tumboni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameapprove mwenyewe kwamba huyu ndiye apewe. Biblia inazungumza ya Kiingereza inasema, wewe uliyebarikiwa katika wanawake. Karabashako. Anasema wewe uliyebarikiwa katika wanawake. Unajua maana ya baraka? Kuwekeza. Biblia inasema hivi, wana wa Haruni waliambiwa na Musa, na Musa baada ya kuambiwa na Mungu, hivi ndivyo watakavyowabarikia watu wangu Israeli. Watasema, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoliweka jina langu katikati yao. Kwa hiyo kubariki ni kuwekeza. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo alipokuwa anasema wewe umebarikiwa kuliko wanawake wengine, maana yake kuna kitu kimewekezwa ndani yako Mariamu. Hakuna mwanamke mwingine yeyote duniani anacho.